Asante Assumpta. Naanzia Gaza ambako leo wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea hofu yao juu ya mwenendo wa mashambulizi dhidi ya shule, vyuo vikuu, walimu na wanafunzi kwenye ukanda wa Gaza, hali ambayo wamesema ni ishara ya mpango wa uharibifu mkubwa wa mfumo wa elimu wa Palestina. Kupitia taarifa yao iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, wataalamu hao wamesema wakati zaidi ya asilimia 80 ya shule Gaza zikiwa zimeharibiwa au kubomolewa kabisa, itakuwa ni busara kuhoji endapo kuna juhudi za maksudi za kusambaratisha kabisa mfumo wa elimu wa Palestina. Tukigeukia afya, leo muungano wa chanjo duniani Gavi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamekaribisha taarifa kwamba chanjo mpya ya matone ya kipindupindu Equivo S sasa imepokelewa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na inaweza kupatikana katika nchi mbalimbali duniani. Kupitishwa kwa chanjo hiyo mpya, wamesema kutasaidia kuongeza usambazaji wake kwa takribani dozi milioni 50 kwa mwaka huu ikilinganishwa na dozi milioni 38 zilizosambazwa mwaka jana 2023. Na mkutano wa wiki ya uendelevu ya Umoja wa Mataifa unaendelea hapa makao makuu NewYork, Marekani, na leo hii unajikita na mada ya miundombinu endelevu na inayoaminika ambayo Umoja wa Mataifa unasema itazisaidia nchi kuelekea kwenye maendeleo yenye miundombinu bora isiyo ya hatari na itakayoongeza kasi ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.